Yes, bana, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko powered muda huu na Coca-Cola, onja msimuko wa Coca-Cola. Miongoni mwa issues kubwa kwa sasa, miongoni mwa rekodi kubwa kwa sasa kwenye radio inamhusu msanii wa muziki wa rap na hip hop Tanzania, namzungumzia Edu Boy, ambao hii sio mara ya kwanza unasikia anadiss wasanii wenzake, au hii sio mara ya kwanza unasikia anagombana na kutofautiana na wasanii wenzake wa Bongo Flava. One time nakumbuka Edu Boy alishai kutolewa kwenye group la WhatsApp kwa sababu ya matatizo haya haya ya kudiss wasanii wenzake au kulalamika sana. Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Edu Boy anasema kwamba hajutii kutoa ngoma ambayo ina diss wasanii wenzake. Kwenye rekodi yake mpya amewadis wasanii kama Ommy Dmpoz, Ney Wa Mitego, Joh Makini pia ametajwa, Stamina, Young Dee, Mr. T Touch pamoja na Jux. Na of course wasanii hao wote ambao wametajwa na Edu Boy nao pia wana mashabiki wao. So mashabiki wao wanamwangushia matusi tu Edu Boy kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Tunaye Edu Boy leo kwenye ENEWZ.
Ngoma sijadisi. Huu ni wimbo kama nyimbo zingine, mtu anaimba jamaa mpenzi wangu uliniumiza. Sasa nishaimba mimi ngoma mapenzi. Hivi ni nani alokubadilisha? Mbona kama kileleni nilikufikisha? Ni ngoma kama ngoma nyingine, nimeamua kusema ukweli ambao mtaa unauona na upo katika maoni ya watu. Hivi unajua kumdisi mtu. Kumdisi mtu labda anasema bana bana Due mieyusho, Samisago ndo chenga kabisa, kuja kwa DJ Dea ndo spime kavu, achana nao mieyusho. Hivyo ndo nimekudisi. Ila sijaongelea, nimeongelea vitu ambavyo vipo na vinaonekana. Wewe mbona unasema nimedisi? Sasa natakiwa unaniambia bana Edu Boy umedisi kitu fulani.
Nitatubu anekuja ila anejua kuchana, sina kithethe na chana vya maana. Simba wa sasa hana madhara sana, labda tembo kwa Dimpoz kupambana, jipange sana. Sina bifu moyoni nina kitu, joka toa ngoma na Davido kakijatokea kitu.
Hebu niambie.
Baadhi ya watu
Nani ambaye nimemdisi? Kwamba Edu Boy fulani fulani umemdisi, niambie.
na baadhi ya wasanii maarufu pia.
Ndio mbona unakwepa wewe, niambie bana, mimi nakwambia wimbo sijadisi mtu yote, nimeongea kitu ambacho kipo. Ndio maana kuza nani ambaye nimemdisi ndio niambie, niwaeleweshe watu. Labda unajua unafanya kwa ajili ya watu, ili kuna watu wengine labda wanajua labda nimemdisi mtu fulani. Wewe ambao umeenda mtaani, umeenda hadi kwenye cheche, umesema kwamba Edu Boy kadisi, mnaongeleaje? Ndio niambie nani ambaye nimemdisi. Sasa mimi siona nimemdisi mtu. Nani ambaye nimemdisi? Niambie.
Kuna watu umewatamka humo ndani pia.
Kama nani?
Wanataka mimi niwataje?
Nani ambaye nimemdisi bana Edu Boy? Ili dongo ili umemdisi. Nani ambaye nimemdisi?
Kwenye wimbo wako umemtaja nani na nani hapo ndani?
Watu wengi tu, kuna Dimpoz, kuna Ney, kuna Joe, kuna Stamina, kuna Young Dee, kuna T Touch. Wapo watu wengi, kuna Jux, wapo watu wengi.
Wewe unadhani wao wamepokeaje wimbo wako?
Vigumu kuongea, nadhani wimbo mzuri, kila mtu ameupokea katika uzuri, na naamini kwamba kila mtu atakao ameusikiliza na ameenjoy. Sasa nikamwongelea kitu kingine kwamba umeusikiliza na wameuenjoy.
Unadhani labda pengine kuna elimu au kuna fundisho juu ya wimbo wako, wale ambao umewataja wanaweza wakaelimika au wakapata elimu juu ya mistari yako?
Fundisho ni kubwa tu. Fundisho ni kubwa tu. Fundisho limo. Kuna mengi mle nimeongea, yamo kwenye kuzungumza mtu na maoni yake. Mimi ukiingia kwenye Instagram yangu hapo watu wengi wananitukana. Kwa hiyo huwezi ukapendwa na kila mtu. Watu wanatukana, mwisho wa siku huwezi ukawadisi, huwezi ukamjibu vibaya, ni maoni yao. Kila mtu anaangalia kile ambacho anakipenda, kila mtu ana uhuru wa kufanya kile ambacho anakitaka kuongea na kupenda, huwezi kumuingilia mtu kupenda. Kwa hiyo ni maoni yao. Mimi pia nashukuru nimeyapokea na nitayafanyia kazi, ni maoni yao tu wenyewe. Yeah.
Unaambia nini mashabiki zako? Tutegemee video lini pia inadondoka?
Video nadhani waendelee tuangalie EastAfricaTV, nadhani wiki au ijayo kwenye FNL pale tukakutana tukaongea tukashare mambo mengi zaidi tutaliachia pale nadhani. Yeah.
Na usisite kunipigia simu kuniambia chochote kitachokutokea, na kama utakuwa umefika sehemu ambayo ukashindwa hata kutembea.
Hapana kabisa Due, mimi siwezi nikahofia katika swala lolote. Na nimeshasema tokea mwanzo kwamba huu ni ngoma nimefanya kama ngoma nyingine. Kwa mtu akisema bana, ai Edu Boy mimi nimemind, au dogo lazima nitamletea. Yeye aseme tu bana tuandae pambano pale Leaders, linaidhinishwa kabisa, watu wanadhamini, inakuwa ni kama biashara bana, leo kutakuwa na pambano tarehe fulani, Edu Boy vs fulani, tunaidhinisha, tunaenda pale, tunaangalia nani amekalishwa, inakuwa tena ni biashara nyingine.
Classic sound kunisikia kwa radio Tibongo, bahati mbaya wakati unaishi studio kwa kusafiria nyota. Stamina noma, ulianza na Eric Ney na sasa upo na Roma.